Timu ziko sita tu. Spurs, Man U, Paris, Inter Milan, Real Betis na Chelsea. Ndio timu pekee hizo zo peke yake duniani.
Leo achomoki mtu leo.
Hapo leo achomoke mtu ubaya ubwela.
Utabiri wako ni gani?
Ni 2-1 nyumbani kwake namfunga 2-1.
Nani na nani wanafunga leo?
Yule Dese Mukwala. Ndio apiga zote mbili.
Mzee, kwako vipi? Naitwa nani?
Mimi naitwa Sharif Babos.
Ndio. Wewe ni unatokea wapi?
Natokea Wekundu wa Terminal.
Ndio. Umekuja kumtazama mnyama. Nini matarajio yako kwenye mechi ya leo ya mzunguko?
Leo ushindi.
Ndio.
Simba leo tunashinda. Mwarabu tunampiga goli 2.
Wachambuzi wengi na baadhi ya data zinampa RS Berkane kipaumbele kushinda mechi ya leo. Wewe kwa upande wako vipi?
Huo ni mtazamo wao wao. Wachambuzi wengi hawatakii Simba mazuri. Huo mawazo yao, lakini sisi tunasemaje? Tumekuja kuchukua.
Ni ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Brother, tumeona timu imeenda na tunasema staff wameenda wa kutosha. Hii ni kuonyesha kwamba ushindi ni nje nje.
Ushindi upo, yani ushindi ni nje nje ndani. Kwao pale pale tunawapiga na huko akija na huko tunawapiga.
Ikitokea matokeo yametoka tofauti na matarajio yako ya siku ya leo itakuwaje?
Tofauti napo ni matokeo basi sare ya 1-1 tu, wao ndo wazuie sare kwao. Haya, kwao ndo wazuie sare.
Tetesi zinasema mchezo wa mzunguko wa pili utachezewa Amaan Complex Zanzibar. Unadhani ina athari yoyote kwenye matokeo kwenye mzunguko wa pili?
Hizo ni figisu za watu wa upande wa pili, lakini finali inapigwa pale Benjamin Mkapa pale pale. Hizo ni figisu za watu wa upande wa pili.
Nani anawafanyia figisu?
Hayo anajulikana na liko wazi. Alikuwepo Zanzibar juzi na wanachama wake, hilo linajulikana. Sio mpaka mtu tumtaje. Hiyo Sawa.
I say, kila laheri bwana. Pamoja, pamoja mzee wangu.
Asante.